Abachakile. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kupata nafasi ya leo kwa majira hii ya jioni huku kwetu. Namshukuru Mungu kupata nafasi hii kweli. Na pia namshukuru Mungu kupewa ruksa ya kutoa neno. Pia nikashukuru viongozi wangu kuniteua kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Kwa majina yangu naitwa Sembo Justin Dame. Unaweza ukajiuliza nimewaletea neno gani leo? Neno ambalo nimetaka kuwaletea leo ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Methali sura ya kwanza versi ya 7 inasema, kumcha Mwenyezi Mungu ni msingi wa maarifa, lakini wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa maana humu utakuta kuna mambo yanayokuonyesha kwamba haya mambo yafai, ambayo mambo ulikuwa unayatenda hapo awali ambayo hakuwa nafaa, lakini wewe kuingia pale kanisani, kuingia katika kumcha Mungu, unatambua mambo yote ni takataka, mambo yote sio ya muhimu. Ndio maana tunaambiwa kwamba Methali anatuambia kwamba Sulemani anatuambia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ndugu zangu walio mbali na Yesu, wanaokalia miziki ya watu wasiofaa, miziki isiyo na maana, hiyo haiwezi kukupatia maarifa yoyote. Maarifa yaliyo makuu ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndiko kuna faida, ndiko kuna maarifa, ndiko kuna busara na elimu ya kutosha. Katika Kristo muna kweli, katika Kristo muna furaha, muna amani na muna mambo mengi tu ya faida kuliko hapo ulipo. Nasoma hiyo Methali 12 versi ya kwanza. Apendaye nidhamu hupenda maarifa, bali asiyependa kuonywa ni mjinga. Wewe mtoto, wewe kijana, rafiki, ndugu, mtu mzazi anapokushauria anataka upate maarifa, uwe na maarifa, uwe na busara, ukue, uwe mtu bora kama alivyokuwa. Ndio maana anatuambia apendaye kuonwa, apendaye nidhamu hupenda maarifa. Baba yako anapokushauria anataka uishi vizuri, uishi maisha mazuri na yenye kupendeza, ili siku moja uje kuwa bora, uje kuwa vizuri kama yeye. Na katika hivyo kumcha Bwana ndiko kuna furaha tele. Kwa maana Paulo aliwaambia, nanyi wazazi waleeni watoto wenu katika mazingira matakatifu. Alisema hivyo kwa nini? Kwa sababu tuwe na maarifa, kwa sababu tuwe na maarifa. Na zaidi sana, hata ukiwa ndani ya Yesu usiwe mwenye kutembelea mambo yasiyofaa, usiwe mtu wa kutembelea wa kuwa na marafiki wasio na muhimu. Tukiangalia Zaburi sura ya kwanza versi ya kwanza, kuna jambo ambalo ametuambia hapa Daudi. Ametuambia kwamba heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau. Ukitaka kuwa na maarifa, lazima ukimbie hawa marafiki, lazima ukimbie, ujitenge na watu wasiofaa, lazima ujione wewe ni wewe, wewe ni wa muhimu, wewe unatakiwa kufanya jambo gani. Ndio maana siku moja katika usemi wangu anatumia neno hili kwamba yasiyokuhusu achana nayo, yanayokuhusu fuatana nayo. Wewe Mkristo, fuatana na yale yaliyo ya Kristo ili yazidi kukupatia maarifa, na linalozidi kutupatia maarifa mengi zaidi siku na siku, miaka na miaka, ambalo halina mwisho, ambalo halina mwanzo. Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo mwangaza wa njia zetu, ndilo taa la msingi wa njia zetu. Tukiangalia 119 kwa 105, kuna jambo ambalo amelisema hapa. Kuna jambo limesemwa hapo kwa ajili yetu. Amesema kwamba neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Kwa nini? Umetaka maarifa. Maarifa yako yamekuangazia. Achana na haya, tenda haya, fanya yale, fanya yale. Kwa sababu nini? Umeyapata maarifa yatokanayo na Bwana. Mungu ni mkuu, Mungu anatupenda, na ninapenda ndugu uliye mbali, jaribu kuchunguza maneno haya, sikiliza na uyatafakari vizuri, ili na wewe uwe na maarifa. Neno hili ndogo libaki kwenu na kwangu jioni ya leo.
Wokovu katika maisha yako una asilimia ngapi?
Story inakuwaga na mwanzo na inakuwaga na mwisho wake.